Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
La quwwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetuwafikia leo tuko katika Ijumaa ya kwanza tangu kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, na insha Allahu Taala haitokuwa Ijumaa ya mwisho. Twamuomba Mwenyezi Mungu na majuma mengine na majuma ya Ramadhani ya mwakani na miaka mengine atujalie tuyapate tukiwa salama, tukiwa na afya na tuweze kutekeleza ibada ya saumu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika dakika zilizoko mbele yetu za khutba hii ya Ijumaa ni dakika chache, na ambayo twataka tuyazungumze ni mambo ambayo hayamaliziki kwa dakika hizi chache za khutba ya Ijumaa. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema za Mwenyezi Mungu tutajaribu kuyafinya ili tuweze kutoka tukiwa twajua katika khutba ya leo ya kwanza ya Ijumaa tulikuwa na kitu gani ambacho tukijifundisha. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupatia mfano bora kwa yoyote ambaye ataka kuuiga. Wakati wowote unapopata kazi na ile kazi ndiyo mwanzo waianza, kuna mambo fulani ambayo pale mwanzo mwanzo wa ile kazi wewe utakuwa nayo. Mambo yale tunayaita awaliyat, mambo ya mwanzo mwanzo ambayo wewe utayafanya. Mtu akitafuta kura akapata kile cheo cha kisiasa cha kiserikali ambacho alikuwa akikitaka, kuna yale mambo ambayo mwanzo mwanzo hukimbilia kuyafanya kwa sababu ni mambo muhimu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipogura kutoka Makka kwenda Madina, kuna yale mambo ambayo aliyafanya mwanzo mwanzo, na ndiyo maana hawa wote wanasiasa, watu gani watu gani wameiga mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo ni awaliyat, ni mambo ya kwanza kwanza ambayo Mtume aliyafanya alipoingia Madina, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba analeta undugu kati ya Muhajirin na Maansar, watu ambao hawakuwa na unasaba wowote, watu ambao hawakuwa na urafiki wowote, watu ambao walikuwa hawana ujamaa wa namna yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaleta pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanya wawe kitu kimoja, wajihisi kwamba wao ni ndugu wanaotokana na mzazi mmoja. Soma katika sira, maneno utayapata yanakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, alifanya undugu.
Undugu ambao nenda ukasome katika tafsiri ya Ibn Kathir, asema ulikuwa undugu wa nguvu, ulikuwa undugu mkali, mpaka walikuwa wanajua sisi mwisho wa siku tutarithiana. Na naam, ikawa imefikia mahali mtu yuwajua huyu ambaye tumefanywa ndugu mimi na yeye wanirithi, lakini zikashuka aya za mawarithi za kwamba wanaorithiana ni hawa na hawa, ikawa kurithiana na vile tunavyorithishana leo. Lakini lau si zile aya za mawarithi, watu wangelijua kurithiana kwetu, hata hivi tulivyofanywa ndugu pia tunao uwezo wa kurithiana, kwa namna ule undugu ulivyokuwa undugu mkubwa sana. Kwa hiyo utaona kwamba Mtume miongoni mwa kazi zake kubwa ilikuwa ni kuwaleta karibu watu ambao walikuwa mbalimbali, ilikuwa ni kuwafanya waelewane watu ambao walikuwa hawaelewani, ni kuwafanya wajihisi kitu kimoja watu ambao walikuwa sio kitu kimoja. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Qur'an akatufundisha kwamba kitendo hichi kilichofanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yoyote ambaye atashikana nacho akifanye, analeta watu pamoja. Watu ambao walikuwa hawana ukaribu analeta ukaribu, wale waliokuwa hawaelewani anasababisha waelewane, wale ambao walikuwa mbalimbali anawafanya wawe hawako tena mbalimbali. Qur'ani ikatuambia hakuna kitendo cha kheri kama hicho. Aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu atuambia la khaira fi kathirin min najwahum, minong'ono ambayo watu wananong'ona, maneno ya siri ambayo watu wanaambizana, maneno hayo hayatokuwa maneno ya kheri, wala hakuna kheri yoyote katika minong'ono illa minong'ono ya sampuli hii. Minong'ono hii ya sampuli tutakayoitaja ndiyo minong'ono ambayo inao kheri. Mwenyezi Mungu akasema illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, minong'ono ambayo ni mizuri, minong'ono ambayo ni ya kheri, ni minong'ono ya kuamrisha mema, minong'ono ya kuamrisha kutoa sadaka, na minong'ono ya kupatanisha watu, yani watu ambao walikuwa mbalimbali ukawaleta pamoja. Wakati ule hata kama wamwambia mtu maneno ya masikioni, wamwambia mtu kwa siri, bana wajua, wamweleza yeye siri, mnong'ono huo unaompa ni mnong'ono wa kheri, Mwenyezi Mungu ameutaja. Kwa nini ni wa kheri? Kwa sababu ni mnong'ono ambao lengo lake ni kupatanisha watu na kuwaleta pamoja. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumependelea tukumbushane katika maudhui haya ambayo si mara ya kwanza kukumbushana? Tumependa tukumbushane katika maudhui haya kwa sababu yeyote ambaye hayuko tayari wala hataki kabisa kuelewana na ndugu yake Muislamu, hayuko tayari kupatana naye, waregeshe undugu wao, waregeshe urafiki wao, hayuko tayari, basi mtu huyo yuwaelekea katika hatari ya kufunga mpaka mwisho wa Ramadhani na thawabu hakuna, ya kuswali qiyamul layl mpaka mwisho wa Ramadhani na thawabu hakuna, kutoa sadaka mpaka mwisho wa Ramadhani na thawabu hakuna, kufanya mazuri yote, kutoa madarasa, kuhutubia na thawabu hakuna. Kwa sababu moja tu, hayuko tayari kuelewana na ndugu yake ambaye walikuwa hawaelewani. Hayuko tayari. Yeye yuko radhi yake ni ule ugomvi ulioko kati yao uendelee, radhi yake ni ile husma iliyoko kati yao iendelee, radhi yake ni ule utesi uendelee. Huyu yuko katika hatari ya kukosa thawabu zake. Ndugu zangu, ni dharura tujiulize, sisi twaelewana? Sisi twapatana? Twazungumza?
Sisi ni kitu kimoja ama sisi tuna chuki, ama sisi hatupatani, ama sisi sio kitu kimoja? Huyu akipita njia hii, wallahi mimi hiyo njia sipiti tena, kwa sababu ameipita yule mtu mbaya wangu. Yule akiketi pale mahali hapo, mimi siwezi kuketi kwa sababu yule aliyoketi ni mbaya wangu. Je, huu ndio mwenendo ambao tutakwenda nao? Mwenendo ukiwa huu, basi tuelewe kwamba tuko katika hatari ya kupoteza thawabu za matendo yetu mema. Uislamu ni dini ya mahaba. Uislamu ni dini ya kuwa kitu kimoja. Uislamu ni dini ya watu kuwa karibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametupigia mfano wa ukaribu unaotakiwa kwetu sisi Waislamu, akatuambia mfano wa Muislamu na Muislamu mwenzake ni kama mfano wa jengo moja katika kushikana kwake. Namna ambavyo Muislamu atakiwa awe ameshikana na mwenzake ni kama jengo. Jengo haliwezi kusimama bila kushikana mkono mwenzake na mwenzake. Ndivyo mwanadamu anavyotakiwa kuwa. Huyu akiumwa na kidole, mwenzake ahisi chaniuma mimi. Huyu akipatwa na tatizo, mwenzake ahisi tatizo hilo limenikumba mimi. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotutaka ukaribu wetu kuwa. Ndiyo siku katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Ayyub al-Ansari, anamwambia Abu Ayyub, ala adulluka ala tijara. Abu Ayyub, si nikuelezee biashara uifanye upate faida? Abu Ayyub yuko tayari, akamwambia Mtume, bala, ikiwa ni biashara ya kupata faida niko tayari ya Rasulullah, nieleze. Na Abu Ayyub anajua kwamba Mtume hakumpa biashara za kidunia, kwa sababu Mtume hakujia mambo ya kidunia. Mtume aliambiwa walal akhiratu khairul laka minal ula. Mtume Abu Ayyub yamwambia niko tayari, sio kuwa aona pengine nitapewa pesa nikafungue biashara, nitapewa pesa nikaanzishe mradi. Anajua fika kwamba hii ni biashara itakayonijengea akhera tu. Akamwambia Mtume niko tayari nayo. Mtume akampa biashara, akamwambia Abu Ayyub, biashara ninayotaka kukupa itakayokutilia faida, amwambia tas'a fi islahin baina nnas, nenda mbio wewe jishughulishe na kupatanisha watu. Angalia nani na nani hawaelewani, angalia nani na nani wamekosana. Sisi ni binadamu, kukosana ni sehemu katika maisha, kukosana ni sehemu katika ubinadamu, lakini kule kukosana kuendelee, tatizo ndio laja hapo. Haina maana mtu akiudhiwa asiudhike, akikasirishwa asikasirike kwa sababu yeye ni mwema sana. Haina maana hiyo. Kibinadamu ukiudhiwa utaudhika, kibinadamu ukikasirishwa utakasirika, lakini anachotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati ukija kutakwa radhi uwe tayari wewe kurudi nyuma, ni wakati ukijaombwa msamaha uwe tayari kurudi nyuma, ni wakati aliyekukosea akitaka mupatane uwe tayari mupatane. Ndicho Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokitaka kwetu. Amwambia Abu Ayyub, tas'a fi islahin baina nnasi idha tafasadu, nenda mbio kupatanisha watu wakati wanapokosana. Watuqariba bainahum idha tabaadu, na uwaeke watu karibu wanapokaa mbalimbali. Yule shair katika kutupatia mafunzo alitupa mafunzo mazuri sana, asema siku zote ukitaka kuelewana na watu, kuwa mtu wa kusamehe, kuwa mtu huweki kitu moyoni, kuwa mtu mwepesi wa kukubali kurudi nyuma. Katika maneno ameandika, lamma afautu walam ahqid ala ahadin arahtu nafsiya min hammi aladawati, nilipojifunza kusamehe, nilipojifunza kutomwekea chuki mtu yoyote, nilipojifunza hivyo mambo mawili, kusamehe na kutoweka chuki, arahtu nafsiya min hammi aladawati, nafsi yangu niliipumzisha, ikawa yajua nafsi yangu haina adui.
Nafsi yangu yajua haina mtu ambaye yanitafuta kwa ubaya, kwa sababu sina chuki na mtu, na watu wote mimi nimewasamehe. Anasema inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi, mimi nikikutana na adui yangu namsalimia, nampana mkono kabisa na tunazungumza, na filhali ni adui yangu. Kwa nini nafanya hivyo? Asema liadfaa sharra anni bitahiyati, kwa sababu lengo langu nataka niondoshe zile shari zake kwa sababu kwa zile salamu. Tukisalimiana mimi na wewe, mimi na yeye, zile shari zitaondoka. Tukiketi tukijuliana hali, shari zitaondoka. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, afshu salama taslamu, enezeni salamu. Wewe unapopita salimia, utakuwa salama, utasalimika kuliko mahali ukipita hata salamu hutoi. Ndio pale utawatia watu kitu katika nyoyo zao, mbona yule akipita hapa huwa hasalimii, anachuki na sisi. Uadui wa ujenga wewe mwenyewe, na Uislamu hautaki uadui. Anasema liadfaa sharra anni bitahiyat, mimi zile salamu nazitumia kwa sababu ya kuondosha shari. Asema wa udhiru albishra lilinsani abghudhuhu, na mimi huonesha bashasha, huonesha furaha, huonesha kutabasamu kwa mtu ambaye simpendi. Fika mimi simpendi, damu yangu na yake hazikuchukuana. Mimi yule mtu simpendi, lakini nikikutana naye na tabasamu, nikikutana naye namchekea, nikikutana naye twajuliana hali, kwa sababu kuondosha zile shari, asijue kwamba mimi moyoni mwangu nina kitu pengine simpendi, asijue mimi sina haja naye, mimi namfurahikia nikimuona. Anasema kaannahu qad mala qalbi mawaddati, namna nitakavyofurahika naye kana kwamba moyo wangu una raha na yeye, kana kwamba moyo wangu ameujaza mapenzi, kumbe hakuna chochote. Basi shair mwisho amaliza asema, annasu daun, watu waugua, watu ni wagonjwa, watu wana homa. Dawau nnasi qurbuhum, na dawa yao keti nao karibu. Watu wote ni wagonjwa, na ukiwatenga ndo wauzidisha ugonjwa. Asema dawa yao ili kuwatibu maradhi walionayo, kaa nao karibu, usikae na mtu mbali, elewana na kila mtu. Anasema wa fil jafai lahum qat'ul ukhuwati, na ukikaa mbalimbali na watu wewe ndio unaokata undugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha kuwa tuunganishe undugu. Nenda katika Suratul Anfal aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia, yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu asema mcheni Allah, ittaqullah wa aslihu dhata bainikum, na mupatane nyinyi kwa nyinyi, elewaneni nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu kuelewana ndicho kitu cha kheri. Wasulhu khairun, hakuna kitu bora kama watu kuelewana, na hakuna mtu mbaya kama ambaye yuwasababisha watu kukaa mbalimbali. Bali kitendo cha kuelewana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kinashinda saumu kwa thawabu, kinashinda swala kwa thawabu, na kinashinda sadaka kwa thawabu. Kile kitendo cha kuweka watu karibu, utalipwa thawabu za mshinda aliyefunga asubuhi mpaka jioni, za mshinda aliyesimama akaswali marakaa mengi, za mshinda aliyotoa sadaka. Wewe utamshinda kwa sababu umewaleta watu karibu waliokuwa wako mbalimbali ukawapatanisha. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sayyiduna Abu Darda, Mtume asema, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wa salati wa sadaqa, si niwape habari jambo bora ambalo ni bora kuliko jambo ambalo ni bora zaidi kuliko kufunga, kuliko sadaka, kuliko swala. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tufundishe jambo bora hilo linaloshinda swala, sadaka, kufunga, tufundishe ya Rasulullah. Mtume akawaambia, islahu dhatil bain, jambo bora linaloshinda hayo yote ni kupatanisha watu, kuwafanya watu waelewane.
Kisha Mtume akamaliza, wa fasadu dhati albaini hiya alhaliqa, na kukosanisha watu, kutia chuchuchuchu, kuwafatani, kufanya watu wakosane, hicho ndicho chenye kunyoa, hicho ndo kinyozi. Si kwamba chanyoa nywele, chainyoa dini ya mtu. Yani mtu atakuwa ni Muislamu, Muislamu jina, dini yake ishapigwa kijembe. Atakuwa ni Muislamu, Muislamu jina, dini yake imenyolewa, hana tena dini kwa sababu ya kitendo cha kukosanisha watu na kuchukua maneno ya huku kupeleka huku, ya huku kupeleka huku. Ndugu zangu Waislamu, siku masahaba walipokuwa wameketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu al-Hakim na al-Imamu al-Baihaqi kwa isnadi iliyo sahihi, masahaba wanasema tumeketi na Mtume, ghafla Mtume akaanza kucheka mpaka meno yake akaonekana. Kacheka kabisa mpaka meno akaonekana. Masahaba akiwemo Umar wakataka kujua kinachomfurahisha Mtume. Saidina Umar akasema, ma adhakaka ya Rasulullah, kipi kilichokuchekesha kicheko cha raha namna hiyo mpaka meno akaonekana, na sisi tujue Rasulullah tufurahike. Mtume akaanza kumjibu Umar na walioko karibu, awambia, rajulani, nimeoneshwa sasa hivi mfano wa watu wawili siku ya Kiyama, jathaya baina yadai rabbil izza, wamepiga magoti mbele ya Mungu, piga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Baada ya kupiga magoti, mmoja akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khudh li madhlamati min akhi, huu ndugu yangu mimi tulipokuwa ulimwenguni alinidhulumu akaninyanyasa, leo nakuomba unilipie ile dhulma aliyonifanyia, kile alichokidhulumu. Ya Rabbi, nakuomba unilipe mwenyewe haki yangu, ukichukua uniregeshe. Na siku ya Kiyama hakuregeshwi ardhi kwa aliyeiba ardhi, hakuregeshwi pesa kwa aliyeiba pesa. Siku ya Kiyama hakuregeshwi kile ulichokiiba exactly. Uliiba kalamu, uregeshe kalamu. Mtu akaifanya nini kalamu siku ya Kiyama? Anakuandika nini? Kinachoregeshwa kule ni amali zako. Ulimdhulumu mtu, kutachukuliwa mema yako uliyedhulumu apewe yeye kiasi cha kile ulichomdhulumu. Kikiwa kidogo kutachukuliwa mema kidogo, kikiwa kikubwa kutachukuliwa mema yako makubwa tu apewe yeye, aambiwe haya mema yako tulompa ni kwa sababu ya kitu kadhaa ulichomdhulumu ulimwenguni. Yule bwana amwambia Mwenyezi Mungu, khudh li madhlamati min akhi, ya Rabbi, huyo alimdhulumu nilipe, akimaanisha chukua mema yake unipe mimi, umkoseshe hayo mema huyu. Yule bwana anayeshtakiwa atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lam yabqa li min hasanati shay'un, mema yangu mimi kwisha, nimepeana. Manake kulikuja mtu nilimfanya hivi, umeshampa. Alikuja mwingine umempa, alikuja yule umempa. Mimi kwisha, sina tena mema. Mimi wa kunichukua nitumbukize motoni, mimi nimebakiwa na maovu matupu. Yule bwana anayedai atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa amebakiwa na maovu matupu, sio kuwa amesevu, hajasevu huyo bwana, chukua maovu yangu mtupie, unipunguzie mimi mzigo wangu wa madhambi. Na ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Yatachukuliwa mema ya aliyedhulumu apewe aliyedhulumiwa. Kama mema hana, kutachukuliwa maovu ya aliyedhulumiwa abwagiwe aliyedhulumu. Atamwambia, ya Rabbi, bado mema hana, lakini mimi mabaya ninayo, chukua umpe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika hapo, macho yake yakaanza kutoka na machozi. Mtume machozi yamtoka, yuwalia huko, Mtume yuwasema, inna dhalika la yawmun adhimun yawmun yahtaju nnasu ila man yatahammalu anhum awzarahum. Wallahi, siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku ambayo watu watatafuta nani wa kumbebea madhambi. Mtu akipata ukwenyenyi wa kukubwagia madhambi yake atakubwagia. Huyo ameshapata nafasi Kwamba alidhulumiwa na huyu ampata nafasi ya kumtupia, atamtupia tu mabaya yake. Mtume asema hiyo ni siku kubwa sana, watu kila mtu atafuta mabaya yangu, nani leo atakayenibebea, nani nani? Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea na hadithi akasema, walipofika hapo yule anayedai asema, ya Rabbi, basi chukua mabaya yangu umpe yeye. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwambia yule anayedai, akamwambia irfa basaraka, hebu fungua macho yako, angalia mbele. Mwenyezi Mungu amwambia wandhur fil jinan, angalia huku peponi. Bwana akiinua macho akiangalia peponi, akaona majumba makubwa, akaona neema nyingi, starehe mbalimbali, raha zilizoko peponi. Ameangalia akafurahika, akashtushwa na mazuri yale, tayari yayataka. Atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi naona majumba ya fedha, naona majumba ya dhahabu, naona mazuri haya na haya, ya nani yale? Anamuuliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamjibu yule mtu, atamwambia haya majumba usifikirie tutakwenda kumpa mtu aliyokufa shahidi, wala usifikirie tutakwenda kumpa mtu aliyekufa sijui wapi, aliyefanya mazuri gani, aliyeswali sana na kufunga. Mungu atamwambia haya tutampa mtu mwenye uwezo wa kuyalipia thamani yake. Hadhihi liman a'ta thamanahu, kwa mtu ambaye ataweza kutoa tu thamani yake. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, thamani yake ni gani? Kama nao niitoe. Mwenyezi Mungu atamwambia anta tamliku thamanahu, hata usione wewe hapo ulipo yale majumba thamani unayo ya kuyapata yawe yako. Bwana hamu itamzidi, ya Rabbi, thamani yake ni ipi? Kama nao niitoe hapa hapa niingie peponi tayari, kwa sababu amekuja kushtaki ili apate kumbwagia mwenzake maovu, ngaa apunguziwe ende peponi. Pepo ashaiona na thamani yake yeye anayo. Ya Rabbi, thamani yake ni ipi? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamwambia thamani ya yale majumba ni wewe umsamehe huo ndugu yako uliokuja kumshtaki hapa. Hilo tu, msamehe, mwelewane, murudi ndugu kama zamani, muwe kitu kimoja, yale majumba yote yatakuwa yako. Yule bwana bila kuchelewa atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fa ana qad afautu anhu, mimi hapa hapa nishamsamehe, sina tena kesi naye, wala sitaki tena kumshitaki, mimi nimemsamehe, simdai chochote. Mwenyezi Mungu atamwambia khudh biyadi akhika fadkhula aljanna, basi shikaneni mikono mwingie pamoja peponi, shikaneni mikono mwingie janna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika hapa akasema maneno haya, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mungu muelewane. Fa inna Allaha yuslihu baina ibadahu yawma alqiyama, fa inna Allaha yuslihu baina almu'minina yawma alqiyama. Siku ya kiyama Mungu atapatanisha watu, jamani, na nyinyi pataneni. Mtume anasema. Ndugu zangu Waislamu, tumetanguliza kusema sisi tuna dharura ya kupendana, sisi tuna dharura tuelewane, sisi tuna dharura tuwe kitu kimoja, kwa sababu hiyo ndiyo misingi ya Uislamu. Misingi ya Uislamu haiko katika kutugawanya. Haina maana ukiwa Muislamu mwingine si Muislamu, mumeshateta. Kwa nini si Muislamu yeye? Mimi na yeye hatuelewani tena. Haina maana ukiwa Muislamu dhehebu hili, huyu ni Muislamu dhehebu hili, hamuelewani tena. Nani aliyosema maneno hayo? Waislamu ni watu wa kupendana, Waislamu ni watu wa kuelewana na kupatana. Haya ndiyo tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hatari kubwa iliyoko yatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, watu wanasamehewa Jumatatu na Alhamisi. Hadithi ya Mtume anasema kila siku ya Jumatatu na Alhamisi milango ya pepo hufunguliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, yoyote ambaye atataka msamaha leo kubalini msamaha wake, muufutie madhambi. Yoyote atakayefanya hivi mpeni. Yoyote anayetaka kitu, malaika akaamrishwa siku hiyo ni siku ya ofa tu, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Kisha Mwenyezi Mungu katika amri anazowapa huwaambia, lakini kuna watu watakafanya nini? Msiwafutie madhambi yao. Watu gani? Atawaambia rajulun bainahu wa baina akhihi shahna, mtu ambaye yeye na ndugu yake kuna chuki, mtu ambaye yeye na ndugu yake Muislamu hawaelewani, mtu ambaye yeye na ndugu yake Muislamu hawapatani. Au ngojeni, Hata wakiinua mikono wakaomba, chaneni nao. Mwenyezi Mungu aambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wangojezeni mpaka waelewane ndio mwafutie. Hawataki kuelewana, waachieni mizigo hivyo hivyo. Hii ndiyo hatari iliyoko. Tuwe tufanya ibada, fil haqiqa hakuna chochote. Tufanya ibada, mwisho wa siku hakuna thawabu. Kumbe ni kwa sababu mimi na yule pale hasitaki kabisa tuelewane. Na mtu yoyote ambaye yutaka ubora, mtu yoyote ambaye yutaka yeye awe ndiyo mtu bora, ni akimbilie yeye kwa ndugu yake kumtaka waelewane, hata kama yeye ndiye aliyokosewa, hata kama yeye ndo ambaye ameudhiwa, hata kama yeye ndo ambaye ametendewa dhambi, lakini akimbie yeye kutaka waelewane, kutaka wapatane. Huyu ndio bora kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumependa tukumbushane haya kwa sababu Ramadhani bado ni mbichi, Ramadhani bado iko mwanzo. Tuchunguzeni katika maisha yetu, tuangalieni katika ahwali zetu, wapi ambapo kwamba bado hatujapaeka sawa, tupaekeni sawa. Kila mmoja anajijua yeye mwenyewe, kila mmoja anajifahamu yeye mwenyewe. Ambaye haelewani na ndugu yake wakaelewane, haelewani na rafiki yake wakaelewane, haelewani na jirani yake wakaelewane, wazazi haelewani nao wakaelewane, kuna mtu katika family tumeteta wakapatane. Baada ya hapo akaye muombe Mungu dua, aone dua zake kama hazijibiwi. Akae afunge, aone kama atakosa thawabu siku ya Kiyama kwa funga ile. Atoe sadaka, aone kama hatakwenda kulipwa kwa sadaka aliyoitoa, kwa sababu mambo mengine yote ameshayanyoosha. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها الحجة المنجية من العذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوه وأنيبوا إليه وراقبوه وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعمر محدود لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم وارض عن الخليفة الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض عن الخليفة الثالث ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.